Tumweke kipaumbele kwenye shida zetu. Bwana asifiwe. Sijazungumzia kwenye namna ya ugonjwa niliopata. Ugonjwa mimi niliokuwa naumwa nilipata mkanda wa jeshi. Bwana asifiwe. Kwa namna fulani watu huwa wanaumwa, wanaumia sana, lakini namshukuru Mungu hata kuna namna fulani maumivu yalikuwa yanatoka. Bwana asifiwe. Huwezi kuona maumivu kwa namna ya kawaida. Unaenda hospitalini wanakuambia hapana, umetumia nini? Naamini tu kwamba ni msaada wa Mungu, Mungu aliyekuwa pamoja nami akaweka ule uzima. Sijatenda mema sana, ila ni ule mkono wa Mungu tu uliokuwa pamoja nami, na kila sababu za kushukuru Mungu sana. Haleluya. Nashukuru Mungu sana sana sana, na naamini kuendelea kujifunza sana. Kuna wakati unaweza ukapata ugonjwa ukashindwa hata kuomba, hata kuzungumza, ukawa hujisikii kabisa kufanya chochote. Lakini nashukuru Mungu kwa ile namna Mama Beda alishauri heri ushinde kanisani. Bwana asifiwe. Maana nilipata homa, baadaye ndo matokeo yakaja kuja hivyo. Ile homa ilipelekea hivyo baadaye. Lakini namshukuru Mungu kwa ile namna Mama Beda kipindi na homa alinishauri kukaa kanisani. Kwa hiyo vitu vingine vilikuja kutokea nikiwa hapa kanisani. Nikaamini kwamba ni njia ya kupokea uzima. Na kitu kingine, mimi nilikuja hapa kanisani, nilikuja kwa lengo moja, kwa kuwa mtu niliyomuona mtandaoni Rebeka alifanikisha kwenye swala la uzinzi. Mimi nilikuwa na tegemeo la moja tu kwamba mimi nishinde uzinzi, kwa sababu sikuwa, yani nilikuwa siwezi. Bwana asifiwe. Nikishindwa kuzini nilikuwa natakiwa nijizini ili nikae vizuri. Kuna wakati unashindwa hata kufanya kazi, kuna akili haikai ikatulia mpaka uwe ufanye hivyo vitu. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kuanzia nilipoanza ibada mahali hapa, Mungu amefanyika kuwa msaada kwangu. Ile hali imetoka, sio kwa kwamba naweza sana kuomba, hapana. Kuna namna fulani naweza kuwa siwezi kabisa kuomba au naomba vibaya, ila Mungu katika kumuita sana, maana anasema kwenye maandiko kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyojua. Kwenye kumuita Mungu sana, nimemuona Mungu akinisaidia. Nilikuwa siwezi kabisa, nilikuwa ni mtu niliyopotea, nilikuwa sifai kabisa, lakini Mungu akanifanya kuwa mwana wake. Sio kwa akili sana, hapana tu, ila ni msaada wa Mungu. Naamini kuna wengi sana ambao wamepotea yamkini kuliko hata mimi, lakini huwa nakaa najitafakari sana, ni kwa nini Mungu ameniokoa? Ni kwa nini Mungu alinipa kibali cha kuyasikia yale yaliyokuwa yanazungumzwa na Yoram na Rebeka? Anajua tu ni neema ya Mungu na msaada wa Mungu na upendo wa Mungu. Kwa hiyo najua kabisa ni kusudi la Mungu sana, na naamini kabisa Mungu hajaniokoa ili nizubae tu. Natakiwa nifanye bidii sana kuweza kwa namna yoyote kufanikisha vitu, aidha kumbadilisha hata mtu mmoja. Huwa naomba siku hizi kwamba Mungu anisaidie, anipe kibali cha kubadilisha mtu hata mmoja mwenye tabia kama zangu, au mwenye jinsi anayoenenda alipokuwa anaenenda kama mimi nilivyokuwa naenenda. Namshukuru Mungu sana sana sana. Hata kazini kwangu pia, mazingira ya kazini kwangu walikuwa wananichukulia kama mimi ni mtu ambaye nilikuwa msagaji. Ila wao niseme kwamba nilifanya sana ya usagaji. Unajua mazingira ya utoto na shule, tunakuwa tunafanya vitu ambavyo hatujavitegemea. Kuna wakati unavisahau ulivyokuwa umevitenda zamani, lakini walikuwa wananiita vile ni kwa sababu nilikuwa mhusika na vile vitu niliwahi kuvifanya hata kama ni shule, ila nilivifanya. Najua kwamba ni kusudi la Mungu nije niwasaidie au niokoe hata wale waliopotea kama mimi nilivyokuwa nimepotea. Maana jinsi mtazamo wangu na jinsi muonekano wangu ulipokuwa, lazima tu utasema kwamba huyu dada lazima afanyeje, anafanya hivyo vitendo. Nilikuwa naonekana kabisa kama ni mwanaume, na mavazi, minyoo, hadi miondoko ilikuwa ni kama mwanaume. Lakini naamini kwamba ni Mungu tu amefanyika kunifinyanga mpaka kufikia hii picha, sio kwa akili zangu, ni uwezo tu wa Mungu na msaada wa Mungu wa mahali hapa na viongozi wetu. Nawashukuru sana viongozi, namshukuru pia baba hata tu kwa kupata haya maono ya kuanzisha hii kikosi kazi cha Injili. Tumepata kusaidika wengi tuliokuwa tumekataliwa, tuliokuwa hatufai mbele za jamii zetu, Tuliokuwa hatuna kitu chochote, hatuna sehemu ya kukimbilia, tumepata sehemu, tumepata Mungu ndo amekuwa tegemeo letu, amefanyika kuwa msaada wetu. Pia namshukuru Mungu hata pale maeneo ya kazini, jinsi ninapokuwa nazungumza, kuna watu wanakuwa wananiuliza, mbona zamani ulikuwa unavaa suruali? Maana nilikuwa navaa suruali naweka kwenye mfuko, labda nimeweka kaptula. Jioni nikimaliza kufanya kazi naoga, maana mimi nafanya kazi bucha, naoga. Nilikuwa najitetea kwamba kwa kuwa mimi ajira yangu ni askari wa ranchi, ajira yangu mimi lazima uvae suruali ili ufanye kazi kwa ufasaha. Lakini kwenye kuvaa suruali kuna aina, tuseme kuna aina tofauti tofauti za suruali. Suruali ya askari ni tofauti na suruali anavaa mtu wa kawaida. Kwa hiyo mimi kupitia zile jinsi nilipoenda kwenye mafunzo mpaka nimerudi nikaanza kuvaa suruali, wakati huo nimeokoka, nasema nimeokoka. Baadaye niliendelea hivyo hivyo, nikaendelea kuvaa suruali kaptula, nikawa naona ni kitu cha kawaida. Bwana asifiwe. Lakini nimshukuru Mungu kwa ibada hizi nilizozianza mahali hapa. Niliwahi kushuhudia kwamba nilipokuja siku ya kwanza, siku ya pili nilizirudia kuvaa zile suruali, ila nikosa amani. Kuanzia siku hiyo nikaamua kuacha suruali, japo kazini kwetu tunavaa buti. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi japo navaa buti, navaa na gauni na nafanya kazi, sio kana kwamba sifanyi kazi. Nafanya kazi sawa sawa tu na wale wenzangu wanaofanya kazi wakiwa wamevaa hivyo. Bwana asifiwe. Nimshukuru Mungu, naamini kwamba hata kwenye kufanya kazi pia kunaweza kukusababisha kumkosea Mungu, lakini isiwe ndio sababu ya wewe kumkosea Mungu kwa kuwa unafanya kazi. Hapana, tunatakiwa tufanye yale yaliyo mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu. Pia nimshukuru Mungu hata kwenye kazi zetu sisi, wizi ni mwingi sana, na mimi naweza nikasema kwamba kwa siku naweza nikaiba sana, kwa sababu naletewa nyama akabidhiwa pale. Kwa hiyo mimi kurahisisha maisha yangu, nikakumbuka nikana najifariji kwamba nitafute mtaji kwa haraka niache ili nifanye ibada kwa uhuru. Kumbe ni ujinga. Kuna siku kiongozi akafundisha akasema kwamba mtaji wa kikosi kazi 5,000 tu inatosha. Niliona mjinga sana, nikasema mimi je, nilikuwa nahangaika kutafuta hela kwa kiasi cha hivi, mbona mimi ni mjinga sana? Dada Helena nikaa naongea naye akaniambia hata yeye alianza kwa 5,000. Nikaona kwamba mimi ni mpumbavu sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafasi sana kutafuta mtaji kwa njia zozote, lakini unaweza ukajikuta Mungu kama amekupenda, amekupenda tu. Unajikuta unaiba kilo 10 80,000, unapata shoti ya kilo 15. Ni ile tu Mungu anataka akuonyeshe kwamba unachokifanya hichi sio sahihi. Bwana asifiwe. Nimejifunza sana sana, nimejifunza sana pia nisiwe vuguvugu, yani kama nifanye nikiwa nafanya kitu nifanye kitu kwa kumaanisha. Bwana asifiwe. Japo kuna wakati unaweza ukaona nimeomba kidogo naenda kulala kwenye mkeka, zile changamoto za maumivu nilikuwa nayapitia. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu pia hata kwa sasa hivi mwili kidogo nguvu, nimeanza kupata nguvu, maana nilikuwa siwezi kabisa. Maana yani ilikuwa inafikia hatua dada Helena mpaka atoke huko anakuja kunifulia. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa huu uzima na huu ukombozi ambao umefanyika ndani ya mwili wangu. Kwa upande wa afya sasa hivi nimetengemaa. Bwana asifiwe. Kwa upande wa kazi pia naendelea kufanya kazi. Namshukuru Mungu pia nilikuwa najifunza, nilishawahi kushuhudia kwamba najifunza kushona. Sina mwalimu ile yule mwalimu ambaye ndipo anaweza kufundisha. Kwa hiyo naangalia angalia YouTube na kuwa nashona. Nimejitahidi kushona lakini bado kuna vitu nimekwama vichache sana ambazo najua kabisa kwamba nimemwomba na Rebecca atanitumia kwenye video nitaweza kuvifanikisha. Nimeweza kushona sketi. Niliposhona ile sketi, mama Mwabeda hapa aliniambia kwamba umeshona sketi ya heshima kuliko hata nguo ulizokuwa umeshonewa mwanzo. Bwana asifiwe. Najua kwamba sio kwa akili zangu tu, kwa sababu kipindi naanza kushona nilishona ya kwanza niliona kisketi kidogo cha mtoto niliona hakipo vizuri, nikashona ya pili. Baadaye nikasema Mungu, naomba msaada wako niweze kushona hii sketi kwa sababu mimi nia yangu na kusudi langu nijistiri. Kwa hiyo naomba Mungu nisaidie ninaposhona hii sketi niweze kujistiri. Na kweli mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nami, nikashona ile sketi, japo haipo kwenye viwango sana, lakini Maobeda alisifia na wengine pia kina dada Tamari walisema kwamba imekaa vizuri. Kwa hiyo najua kwamba jitihada Kwa sasa hivi niseme kwamba sitaweza kukaa nao karibu, japo mwongozo wa baba unasema kwamba tukae na watoto wetu karibu, lakini nimejitahidi kuwajengea mazingira ya kuwa wanaenda hata ibadani. Bwana asifiwe. Changamoto ilikuwa ni wanasema kwamba kuvuka ng'ambo ya barabara hawawezi. Nikamwambia waende tu kanisa lolote la kiroho, maana mama yangu anasali Anglikana, wao wanaenda tu kujifunza, wakati bado naweka mambo yangu sawa ili niende sawa sawa na kusudi la baba aliyotuagiza. Watoto wetu tunatakiwa tukae nao karibu. Na pia jana alifundisha kwamba watoto wetu hata muda wa kama tumemaliza watoto wapo Jumamosi au Jumapili, tunatakiwa tuwe karibu nao ili wakopi zile tabia ambazo tunazoziendelea nazo.